Karibu katika chaneli yetu ya YouTube yenye jina la MD School of Technology. Na kwa siku ya leo tutatoa elimu kwa ufupi juu ya namna ya kuweka password katika document ya Microsoft Word. Na hatua ya kwanza, fungua document unayohitaji kuiwekea password, na hatua inayofuata, sehemu ya juu kushoto, click file, na sehemu ya chini chagua sehemu iliyoandikwa protect document na uklik sehemu hii, na katika drop down list chagua neno encrypt with password, click sehemu hii. Na hatua inayofuata andika password uliyochagua kuiwekea katika document. Baada ya hatua hii click OK, na unapaswa kurudia password uliyochagua kuingiza, na baada ya hatua hii click OK. Na baada ya hatua hiyo, naamini utakuwa umemaliza zoezi la kuweka password katika document yako. Na ili kuweza kusave mabadiliko uliyoyafanya, click file, alafu uta click save. Kwa hadi kufikia hapo utakuwa umesave mabadiliko uliyoyafanya katika kuweka password katika document yako. Naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya namna ya kuweka password katika document yako ya Microsoft Word. Na ili kujiridhisha kama document yako ina password, fungua document yako uliyowekea password, na baada ya kuifungua utaona kama itahitaji password. Kama tunavyoona document tumeifungua na inahitaji tuingizie password. Nitaingiza password niliyoichagua, na baada ya hatua hiyo nita click OK. Document yangu moja kwa moja itafunguka kama nimeweka password kwa usahihi. Nashukuru kwa kunisikiliza na usisahau kuendelea kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube ili kuendelea kupata video mbalimbali zinazoelezea matumizi mbalimbali ya programu za kompyuta.